Nataka kondom. Haraka haraka eh? Ah, nasubiriwa huko. Blaza vipi?
Safi.
Mbona nitazama hivyo? Wewe hujui mambo ya kondom au? Ah, kaka.
Ngoja kwanza.
Bro vipi?
Huyu sio wewe.
Hello. Huyo AI huyo. Yaani AI. Kwa hiyo umenimulika hapa hapa imefanya kazi na mimi imenichora vile vile ni hivyo.
Huyu sio wewe.
Blaza mimi sio huyo.
Wewe kijana umekopa mkopo kwenye application yetu. Alafu tunakupigia simu unadai kwamba wewe ni afisa usalama, mara upokei simu, mara nyingine ukipokea simu unaweka pembeni unajifanya unaagizia pilipili.
Bana bro mimi sio huyo hapo huyo.
Sio wewe.
Hiyo labda AI hiyo kweli tena.
Sasa leo mpaka kituoni, mshenzi mkubwa wewe.
Blaza. Blaza sio mimi huyo AI huyo.
Tu ukweli wako. Yaani ulichokifanya ndani sijakipenda.
Hivi mimi nakufuatilia au kwa matukio yake ya kijinga kijinga yanayoendelea hapa mtaani? Ukiacha kufanya ujinga wako mimi sitakufuatilia. Lakini kwa sababu ya ujinga wako wewe ni mdogo wangu, ukumbuke. Sasa siwezi nikakubali kuona wewe unafanya vitu vya kipuzi puzi tu alafu nikakuangalia tu. Lazima nikufuatilie, lazima nikudiscipline. Wewe ni mdogo wangu. Sijui unanielewa?
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.
Hi guys, tap tap screen guys. Asanteni sana mashabiki zangu kwa wale wote mliokuwa mkinifuatilia. Niwaahidi kwamba vipo vitu vizuri ambavyo tumewaandalia. Naona comment zenu hapo, kuna huyo Damian anasema okay, kikao kilikuwa hot sana.
Hiki kinini?
Mambo yalienda vizuri.
Ha! Mama, Kumbe tupo TikTok live.
Toba.
Yaani muda wote sisi tunaongea kuhusu mambo yetu ya familia, yeye katuweka TikTok live. Yaani hapa mtoto una.
Ili taila kumbe. Ndio nini sasa? Ah. Hasara hizi. Choka mimi.
Hivi Chao, unaniambia au unanifokea? Maana naona unazungumza na mimi kama unanifokea vile. Labda nikwambie kitu, mimi ni kaka yako, nikukumbushe. Mimi ni kaka yako, unavyozungumza na mimi zungumza na mimi kwa discipline. Sawa? Unanielewa? Na wakati mwingine tena unapozungumza na mimi jaribu kuzungumza kwa akili.
Kwa hiyo kama wewe kakaangu, kwa hiyo ukikosea usiambie ukweli au? Yaani sisi tupo ndani kwenye kikao tunaongea mambo yetu ya familia, wewe unatuweka live. Maana yake nini? Eh? Alafu isitoshe kabisa ukopo una adabu, yaani unatuweka live na mama yupo.
Sasa sikia.
Wewe una shida gani kwani wewe? Eh? Kwa hiyo wewe, mimi kuwa na mimba wewe limekuuma nini? Mimba unataka kunipa wewe au?
Chao, unanikosea adabu sio? Kwa unajisahau sana. Nimekuambia kwamba mimi ni kaka yako. Unapozungumza na mimi zungumza kwa akili. Unapokuwa unayatoa maneno yako unazungumza na mimi, zungumza ukiwa umeyafikiria, umeyachakata ndio uzungumze na mimi. Alafu Chao, nikukumbushe kitu kimoja, nisikilize kwa makini. Tunapokuwa live vile mimi kuna vitu napata. Umeona? Mimi pale napata followers, kuna watu wananifuatilia wengi, naenda mjini, kuna vitu vingi napata ambavyo vina faida kwangu na kwa familia. Nashangaa unakuwa yani mjinga mjinga tu, yani unazungumza na mimi kama yani unazungumza sijui na vitu gani. Mimi ni kaka yako, hebu niheshimu unapokuwa unazungumza na mimi. Umenielewa?
Oh, sasa nimeelewa kitu. Kwa hiyo au followers wako unapata kupitia sisi, si ndio? Tuaibishani mtandaoni ndio useme eti followers. Followers kitu gani? Sio unaongea unakuwa mtu mzima kisheti. Eti kaka, kaka for what? Mimi ndio nishakuchana. Cha kunifanya unawe kama unataka kunipiga nipige tu.
Nitakuja kukupiga kweli, naomba uwe na discipline unapozungumza na mimi. Tena naomba unikome, unikome, unikome sana. Nitakuja kukuvunja miguu mbele za watu hapa, alafu baadaye tunaanza kulaumiana. Chao, naomba uniheshimu eh? Uniheshimu sana. Yaani umeshajua kutembea na wanaume siku hizi tayari umeshaniona kwamba wote ni size. Mimi na wanao unaotembea nao yani ni sawa tu, si ndio? Ndio maana unakuwa na mamlaka ya kuzungumza na mimi unavyojisikia.
Sasa mimi si mwanamke.
Wewe ni mwanamke mzuri sana kutokea katika maisha yangu. Hivyo basi, leo hii nachukua ahadi kwako. Kwa maana yake, ningekuwa na sauti ya kuambia dunia nzima, Basi ningeeleza kwa mwenye masikio asikie kwamba nakupenda sana, lakini pia nataka kila mmoja ajue kwamba wewe ni mwanamke bora na mzuri. Hivyo basi, wewe ni mwanamke mrembo ulienda kusisimua hisia zangu, kwa maana mapenzi hisia, wewe mapenzi hisia. So hisia zangu kwako zimesisimua akili yangu na kunifanya niwe chizi kabisa juu yako. Hivyo nathubutu basi kusema haya mapenzi sitamani kabisa yaishie hapa, kwa maana natamani na nachukua hatua sasa hivi kwamba nataka sasa niende nikaongee na wazazi wangu. So hisia zangu zimenituma juu yako, na mapenzi siku zote ni hisia. Hivyo nathubutu kusema kwamba nachukua ahadi hii kwako kwamba wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, na kwa hili sasa mwanaume yoyote duniani angekuwa na wewe ni moja ya bahati kubwa sana. So mimi sitamani kabisa kuipoteza bahati hii. Hivyo basi hapa ningekuwa naweza kukimbia, ningetoa nduki mpaka kwa familia yangu kwenda kuambia nimempata mrembo, fundi mzuri, anavutia, mwanamke ambaye nikimwangalia moyo wangu unasuhuzika. So mimi niseme tu nakupenda sana, na kama nilivyokuambia, mimi nina maneno mengi sana, lakini niseme machache kwamba nachukua ahadi hii kwako, niende kwenye familia yangu. Kwa maana hiyo naenda kuambia wewe ni mwanamke pekee ambaye nimekuchagua na nahitaji kukuoa sasa. Unasemaje juu ya hili?
Ha, ni kweli.
Ndio.
Nitashukuru sana kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu. Asante.
Nyakati ngumu na raha zote mimi nishapitiaga, kwa usiku nafaa
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
na kwa dharau wakanitendaga.
Utaendelea kuwa mwizi wa mitandaoni mpaka lini? Kwa nini usibadilike? Kwa nini usitafute kazi ya kufanya? Hebu ona marafiki zako wote wana kazi zao. Kwa hiyo wewe hiyo ndo kazi yako uliochagua. Hadi mapenzi utayachukia. Utabaki tu unalaumu. Wao sisi maskini ndio tunatengwa. Ukiwa una hela hauthaminiki. Kumbe hutaki kufanya kazi. Nakuhurumia sana.
Kwa hiyo wewe leo umeamua unisimange, si ndio?
Yaani katika kazi hii nayo ni kazi Huba. Utaendelea kuwakwepa mpaka lini hao watu? Badilika, tafuta kazi ya kufanya. Kazi zipo nyingi. Utaendelea kurukaruka kama ndege mpaka lini?
Mimi ndege eh?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Mimi ndege, mimi ndege, si ndio? Kwa hiyo umekosa majina yote ya kuniita, ukaona mimi hapa unifananishe na ndege, si ndio maana yake? Najisaidia nikiwa angani, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Sawa.
Eh?
Okay sana, kinachofanya mimi kupiga simu zangu nipokelee kisa nini kama sio hela hujakula?
Yaani kuhusu swala la kutopokea simu. Simu mimi mwenzako nimeacha ndani, mimi niko nje nafua.
Sawa, nimekusikia, langu nifuate lini?
Yaani basi tufanye tu uhakika kesho mdogo wangu.
Saa ngapi?
Usinizalilishe mimi mwenzio. Watu wanasikia hivyo mdogo wangu, sio vizuri, mimi ndugu yako. Eh? Kwa nini unajiendekeza kiasi hicho? Tusipoonana leo hata kesho tutaonana, mimi na wewe ndugu.
Kesho asubuhi. Basi sikia dada, nikwambie kitu. Kesho asubuhi jogoo apiga mikelele yake, mimi pesa yangu naitaka. Unakuja nyumbani ngongongo, Sapna yako hiyo. Bila hivyo sister tutagombana. Unadhani unanijua mimi ndo Sapna Mibaluzo, nikiamua kunuka nuka kama ng'ombe mtaa mzima na kinukisha, sijui umenielewa? Sasa usitake tukatane udugu, wewe dadangu umenilea mwenyewe na kuwa unaniona na kuwa unanijua kwa kila kitu. Usitake kujifanya kama vile unijui. Habari zangu unazo, za kwako sina haja nazo. Sasa sikia, kesho asubuhi nitaka pesa yangu. Oya, hela yangu nataka mimi na mambo yangu sister. Jichenge mtembee.
Chao, huku unatoka wapi sasa wewe?
Nimetoka nyumbani.
Unaonekana ni mtu wa simanzi alafu sijakuzoea hivyo. Hebu niambie shida ni nini?
Hamna kitu.
Unaonekana kabisa kuna kitu kinakusumbua. Hebu niambie. Changamoto ni nini? Mimi ni kaka yako, niambie.
Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa kaka.
Kitu gani hicho? Hebu niambie, nini kinakusumbua?
Kuhusu swala langu la mimba,
Unalifahamu?
daktari kaniambia kuwa mimba yangu bado haijatoka. Pia kuna njia nyingine ya kuitoa, ila hiyo njia inaweza ikaniletea madhara mimi. Naweza nisipate kabisa mtoto.
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.
Unajua Chao, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu, na hiki ulichoona kimetokea kwako, kuna muda kitapita, alafu maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo usiwe unakuwa katika hali ya mawazo kiasi hicho, usiwe unakuwa katika hali ya simanzi, unatusononesha sisi wengine. Unadhani mama yako pia akiona uko katika hali hii atajisikiaje? Ajisikia vibaya. Usiwe unakuwa ni mtu wa simanzi sana, si unanielewa eh?
Sawa kaka, ila mimi naogopa sana.
Ninakuelewa, nakuelewa sana kwamba kuna muda unapitia ni muda mgumu sana.
Vipi nye? Mbona vikao vya barabarani?
Mama, si unajua lile swala la Chao, lile la kuhusiana na abortion. Yaani haijulikani kama mimba imetoka au haijatoka. Mimi na wewe hatujui. Yaani hatuelewi chochote kwa kweli. Na ndio maana unamuona yuko katika hali hii hapa. Ni mtu tu wa mawazo, mtu tu wa simanzi, sielewi.
Chao mwanangu. Mbona kunicheka eka wewe? Mbona kunitia jakala roho mama yako? Hivi mnapenda mimi kikaa roho juu muda wote eh? Nyie watoto mtaniua. Kwani mnapenda kunitia mimi kaeka? Au kwa sababu mnaona mimi baba yenu amefariki alafu na mimi sio mama yenu wa kwanza, si ndio? Mnapenda kuniweka roho juu muda wote. Eh, Chao. Haya, na daktari kakwambiaje kuhusu hiyo njia nyingine?
Wameniambia kuwa kuna njia nyingine ya kutoa mimba.
Ipi?
Inabidi nisafishwe na vyuma.
Toba.
Na mimi naogopa itaniletea madhara kwa baadaye.
Toto na makubwa wewe.
Shauku.
Ha! Mimi mwenyewe mama yako toka ujana wangu sijawahi kufikia hiyo hatua mwanangu. He! Nachoka. Haya, na wewe mtu mzima sasa. Unafanya nini saizi? Maana muda huu unatakiwa chuo.
Ni kweli mama, lakini si unajua mimi changamoto ni ada. Ada ndio inanifanya mpaka sasa hivi niko mtaani, ningekuwa chuoni tayari.
Wewe koma wewe. Wewe usinitoe mimi akili wewe. Usinifanye mimi zezeta. Wewe chuo si unalipiwa na serikali wewe? Eh? Nyumbani unafuata nini? Yaani wewe muda huu unatakiwa uwe chuo. Swala la sijui ada, sijui boom, kila kitu unajua kabisa inamaliza serikali. Unajua ugoko wako usilifanye kama ndo mkubwa sana. Yaani siku nitawaporomoshea mawe nyinyi msijifanye mimi taila. Na wewe Chau. Hiyo eka yako hiyo. Yaani wewe ndo unaniwazisha Mungu wangu. Hata sielewi cha kufanya nini, mtaniua. Yaani watoto mtaniua. Ninachotaka mimi siku mnione nimedondoka chini na korofuka, roho zenu ziwe baridi kabisa.
Linalofuata ni kuhusu mishangazi.
Ni nini?
Kwani umesikiaje?
Hamna, nimekuelewa, ila jinsi ulivyoliwasilisha mimi nikasikia shanga.
Mishangazi
Sawa, nimeisha.
yenye pesa.
Si unanielewa bwana?
Nakuelewa vizuri.
Mimi nataka hivyo, yani unifanyie hivyo, ukinifanyia hivyo mimi fresh.
Iongezeke iwe mingi mingi yani.
Yenye hela.
Ah, limeisha hilo. Kwa hiyo kingine,
Mimi naona hakuna lingine, wewe tu.
sasa dawa ni bawa la mbujike.
Kingine
Tuanze dawa sasa.
Sasa wewe si ndo mganga bwana?
Umemaliza?
Mimi sina kingine.
Sawa. Unakiona hiki kibuyu? Eleza shida zako zote humu.
Ah, mganga. Sasa ndo mambo gani haya? Si nimeshaongea hapa huu. Tena nianze kurudia tena huku? Sasa itakuwa ina maana gani wakati nimeshakuelezea shida bwana? Usimalize mwenyewe.
Na pia mizimu inatakiwa isikie.
Ina maana haina masikio ilivyokaa hapa.
Kijana, hivyo nimevisikia mimi. Bado mizimu haijasikia. Kwa hiyo elezo.
Jamani, mimi tangu nimefika cho kibuyu kipo hapa. Ina maana akijasikia ndo nianze kuongea tena mambo yangu?
Kijana, unaleta dharau na kazi.
Mambo gani?
Huyu kaja kaichokonolea huku. Huyu kaja kuliko kujua huku. Na mwisho siku aliwaki. Una wa kiume namtegemea kuzurula. Pia ingekuwa kusangaitengeneza hapa mimi niangalie mwenzao. Hapana. Watoto hawa. Yaani wewe na kaka yako kama panya. Huyu kala waya huu, wewe umekula waya huu. Ah! Njoo nisaidie basi na umekaa tu hapo.
Sasa kama umeshindwa hapo mimi ndo nitaweza jamani? Mimi zoeka sizoezi kwa kweli.
Enyi watoto. Hela yenyewe mwenzo ya mkopo, nyinyi tena yani hapana kwa kweli huko ndani.
Bwana mama, achana na hiyo TV. Tutaipeleka kwa fundi baadaye.
Kwa hela gani sasa? Mmeharibu nyinyi nipeleke mimi?
Sera zako za mikopo mama. Sema kuna kitu kinanikeleketa.
Kitu gani? Kitu gani?
Amna, sijasema kitu mimi.
Cha unakujua. Nakujua vizuri. Yaani mtoto nikuzae mwenyewe. Ah, chau. Kitu gani?
Amna, kuna umbea tu fulani hivi la. Hapana kwa kweli. Mama, mimi nakujua tatizo lako ni kwamba wewe tena kunitangaza huko nje, mimi sitaki.
Ah, chau. Yaani azali mimi na wewe. Mwanangu.
Mama, unapenda umbea sana tu ila mimi najua. Mimi sitaki.
Niambie.
Ah, niseme.
Naanzaje kukata huo buyu mwanangu, niambie basi. Nini?
Niseme.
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 Niambie.
Shoga yangu. Humu ndani. Unamfahamu yule Cheusi Mangala?
Cheusi Mangala?
Mama. Unataka kusema mjue yule mdada siku zile alikuja kuhamia hapa na kilikuu kikamzimikia hapo nje.
Awe. Kafanyaje?
Mdada na makubwa yule mama. Iko kionjo tu, anatoka na huba. Upo hapo. Upo shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Yule mdada anatoka na huba. Yaani humu ndani anataka kutoka na kila mwanaume. Sijui upoje na simpendi.
Nafsi inacheza kwa jua kali. Umbi kwa miguu.
Kaniuzi kama nini? Afu huyu naye uba kama ana akili. Yaani ukunichanganisha mimi na yule Cheusi Mangala kweli?